Umejawa tajriba ya kuyatenda masimulizi kwa ishara zinazoonekana. Imani yako i madhubuti, hauchoki kulipiga goti, na hata ulipozipata habari za ugonjwa wa korona nchini mwako bado haukuogopa. Neno Mungu lilitawala kinywani mwako na ukalipa imani taifa kuwa litashinda.
Huu ni wakati wa kujenga imani zetu. Wakristo wenzangu, tuendelee kuomba. Ndugu zangu Waislamu, tusiogope kwenda msikitini, tuendelee kumwomba Mola wetu. Kila mmoja na dhehebu lake, tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kumshukuru. Mimi nina uhakika gonjwa hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine.
Kwa bubujiko na moyo wenye imani kubwa, ukatangaza siku 3 za kumwomba Mungu aliye muweza wa yote atuepushe na janga la ugonjwa wa korona, na kila mmoja akisali kwa imani yake, hakika Mungu atatusikia. Lakini pia kwa tusisitiza kuwa makini na kuchukua tahadhari.
Tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu ili tuweze kushinda hili balaa, lakini tukiwa tunachukua pia tahadhari.
Na kama zielezavyo sifa za kiongozi bora, ukatufundisha kusalimiana pasi ya kushikana mikono. Viongozi walio chini yako wakatupa maelekezo toshelezi. Hivi sasa Tanzania imeelimika kona zote, na waona wananchi wakisafisha mikono yao na vitakasa mikono ama kunawa kwa sabuni na maji tiririka. Ule utaratibu wetu wa kusalimiana kwa kushikana mikono, kukumbatiana na kupigana mabusu haupo tena. Mikusanyiko na safari zisizo za lazima hakika zimepungua. Kama uaminivyo juu ya kuushinda umasikini katika taifa Tanzania, ndivyo tulivyoweka imani katika kuutokomeza ugonjwa wa korona. Na tukifuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu na mamlaka husika, korona tutaimaliza. Jikinge, wakinge wengine. Korona inazuilika.